Na anakuwa mwanafunzi. Kazi moja ya Jezebel ni kuintroduce new satanic and demonic curriculums to men and women of God, to people that are useful in the work of God, to people that matter in the ministry, to people that matter in the church. She introduces them into new behaviors, things they are not even used to. And once they are introduced into those things, hata ukisikia fulani ameingia kwa maisha fulani, unasema hapana, najua fulani kutoka zamani. I know him. We grew up together. We grew up together. He can't do that. She can't be living that way. Hear me. Jezebel is a trainer, is a teacher. He introduces characters, queer behaviors that are not familiar with people. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Jezebel ujificha ili uweze kuteka nyara, kuangusha, kufilisisha na kusambaratisha watu wa Mungu na kanisa. Maana kitu ambacho kinatisha kuzimu dunia hii ni kanisa na watu wa Mungu. Shetani hatishwi na mahospitali. Shetani hatishwi na makampuni yenye pesa. Pia shetani hatishwi na dini sisio mwabudu Bwana katika kweli na katika roho. Shetani anatishwa na kanisa mahali popote palipo wawili ama watatu, Yesu akiwa katikati yao. The devil is not scared by big companies and the congregations that does not believe in the ministry of the Holy Spirit, in the ministry of the Trinity. But the devil is scared by a congregation of two or three who gather together, and in their gathering, Jesus Christ is in their midst. We can gather a million of people. As far as Jesus is not in our midst, it does not make sense to the devil. I pray that wherever we gather, Jesus, the Son of God, will be in our midst. Praise the name of the Lord, because it's Jesus that makes difference. Anayefanya utofauti katika makusanyiko ya wanadamu ni Yesu katikati yao. Shetani hatishwi na makanisa yasiyoamini Mungu katika roho na kweli. Poleni, lakini hiyo ndio ukweli. Kanisa lolote ambalo haipingi dhambi, haina shida na uovu, haina shida na Jezebel, shetani anaifurahia sana. Lakini unaweza ona kanisa mahali na Yesu ako pale ndani, hilo ndilo kanisa Jezebel, shetani na ufalme wake huwa wanalenga, ili aweze kuleta mafundisho, awaondoe katika misingi ya imani, awaingize kwa njia isiyo ya sawa. Shetani hatishwi na maabudu yeyote ambayo haipingi dhambi, haimpingi, haimukatai. Lakini mahali palipo wawili ama watatu na wamekumbalia Yesu apate utawala, Jezebel lazima atumwe mahali pa aina hiyo.
Alete mafundisho, aseduce watu na awafundishe culture, introduce a new culture to them. Na jambo lingine yeye hufanya ni kukulisha watu wa Mungu vyakula. Kazi moja ya Jezebel, jina lake moja ni mpishi. Jina moja, title yake moja ni Jeff. Ni muui. Bwana asifiwe. Kazi moja ya Jezebel ni upishi. Na yeye upishi wake, lengo lake la kuingia katika department ya wamama wapishi ni ili aweze kutayarisha karamu na sikukuu ya nyama za ng'ombe na mbuzi na vilao ambazo zimetolewa makafara. Jina la Bwana libarikiwe. Jezebel ana majina mengi, ni mama wa matitles. Ambia jirani yako, huyu ni mama wa matitles, mama wa majina mengi. Lakini hii ujanja wote ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu, ili awafundishe mafundisho ambayo hawajazoea, awaingize katika kasumba isiyo ya kiungu. Natangaza Jezebeli ashindwe mfululizo katika jina la Yesu Kristo. Ujanja wake na mbinu zake Bwana amuweke wazi kwa kanisa la Bwana. Jezebel, sababu moja ya kujipa majina haya ni hili, anapotenda kazi tusimuelewe kwa haraka, tusijue ni yeye. Saa ingine akikuja tunampongeza, hatujui ni yeye, kwa sababu amekuja na jina la upinduzi, amepindua jina, hana jina ngeni. 2 Corinthians chapter 11 verse 14. The Bible says, Second Corinthians. And no wonder, for Satan himself transforms himself into an angel of light. Give me a New Living Translation of that verse. The Bible says, but I am not surprised. Even Satan disguises himself as an angel of light. So it is no wonder that his servants also disguise themselves as servants of righteousness. In the end, they will get punishment their wicked deeds deserves. Praise the name of the living God. The Bible says that it is not a surprise, because even that Satan disguises